Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo imetokea huko Los Angeles Marekani, ambapo kulikuwa kuna event usiku wa kuamkia jana. Ni kwamba kulikuwa kuna event ya BET Awards, yani ugawaji wa tunzo za BET, na kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajajua ni kwamba Harmonize naye pia alikuwepo katika sehemu hiyo hiyo Los Angeles kwa ajili ya kuattend katika hiyo shughuli ya ugawaji tunzo za BET Awards, na ni kitu ambacho kiukweli kimevutia sana watu wengi, na unafahamu kabisa kwamba BET bwana ni moja kati ya tuzo ambazo zinaheshimika sana hapa duniani kwenye upande wa mziki. Bwana, so kule Marekani bwana Harmonize ilibidi ya fly fast aende Los Angeles Marekani kwa ajili ya kwenda kuattend katika hizo tunzo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alikuwa yuko anaendelea na tour yake, na tour yake kwa upande wa Marekani ilikuwa imeshaisha, hivyo basi alikuwa yuko Europe, lakini ilibidi arudi Los Angeles kwa ajili ya tunzo hizo. So ni mwaliko ambao amepewa, maana huko mitandaoni bwana watu wengi sana wamekuwa wakimwandama sana Harmonize kwamba imekuwaje Harmonize ameenda, ni kwamba ameendaje Los Angeles kwenye hizo tunzo, alialikwa au alienda tu kama shabiki? Na kama alialikwa, mbona hatujamuona akiperform wala akipokea tunzo yoyote, na hata katika nominations pia hakuwepo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So huko katika hizo tunzo bwana, mtu ambaye alikuwa nominated kutoka pande hizi za Afrika huku alikuwa wakina Burna Boy, pia vile vile na wasanii wengine wengi tu kutoka Nigeria kama wakina Tems na wengine kibao. Lakini pia vile vile kutoka upande wa South Africa kule alikuwa nominated KO, moja kati ya wasanii wakali tu wa rapper kutoka South Africa. KO pia alikuwa nominated bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hata juzi tulikuletea update kuhusiana na link ya Harmonize na KO pamoja na Navio. Umeona? Navio ni msanii nguli tu wa muda mrefu kutoka Uganda. So walikutana pia, tukaona picha nyingi sana zikawa zimesambaa, na kitu kingine ambacho kimehappen bwana ni kwamba kutokana na hit song ya wimbo wa Harmonize wa Single Again umemfanya watu wamfahamu zaidi, na ndio maana hata katika red carpet tumeona kwamba Harmonize akiwa anaitwa na watu wengi au watu wengi sana wakiwa wanamsalimia na nini, kutokana na kwamba watu wengi sana wametokea kumfahamu kule Marekani kutokana na issue ya wimbo wake ambao nimekuwa ni hit kweli kweli, wimbo wa Single Again. So Harmonize bwana amepata recognition huko Marekani kutokana na ngoma hiyo, na pia vile vile tumemwona akiwa na link pamoja na hao wasanii ambao nimekutajia, ukiachana na Navio pamoja na KO kutoka South Africa na Navio kutoka Uganda, ni kwamba pia vile vile kuna mwanadada ambaye nilikuletea pia hiyo update kwamba kuna mwanadada ambaye ni maarufu sana anaitwa Florence kutoka huko Marekani, ambaye pia huyu dada naye ni rapper mkubwa tu huko Marekani, na yeye pia alipiga picha na Harmonize na kuiposti katika page yake, kitu ambacho kimefanya wabongo wengi sana waamini kwamba sasa hivi Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wana potential kubwa. So kutokana na huo ukaribu tumepita katika hiyo kuhusiana na issue ya Harmonize kupiga picha na huyu bidada anaitwa Florence kutoka huko Marekani, tulishaizungumzia, lakini kitu ambacho tulikuwa hatujazungumza ni kuhusiana na link ya Navio pamoja na Konde Boy. Umeona bwana? Na hii bwana ili happen red carpet, ilikuwa ni moja kati ya moment nzuri sana kwa Harmonize kule Los Angeles Marekani, katika ugawaji wa hizo tunzo za BET Awards. So ni kwamba Harmonize bwana amepata moment hiyo na amefanya interview na watu kadhaa, lakini pia vile vile ukiachana na interview ambazo Harmonize amezifanya, pia vile vile tumeona pia vile vile kwamba alikuwa yuko na Navio pale na vitu vingine kama hivyo, ambapo watu wengi sana kiukweli wamekuja kucomment kuhusiana na hiyo link ya Harmonize na Navio. Lakini pia vile vile Navio mwenyewe alivyopost katika ukurasa wake wa Instagram picha ambazo amepiga na Harmonize pale red carpet, ni kwamba aliandika hapo chini kwamba out at the BET Awards with my East African brothers. Akamtagi pale Harmonize, akamtagi jamaa anaitwa Bushing Stone, bila kumsahau Kendaniel Music. Umeona bwana, hiyo ilikuwa ni BET Awards ya mwaka huu hapa 2023 huko Los Angeles, Marekani. So ilikuwa ni momenti nzuri sana na hawa watu bwana wali have fun na ni kitu ambacho kimewapendeza watu wengi sana, na pia hata hapa Bongo pia kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hiyo issue ya link up ya Harmonize pamoja na Navio. Kuna mtu hapa ameandika kwamba hitmaker wa Single Again na star wa mziki nchini Tanzania Harmonize ni miongoni mwa watu waliohudhuria shughuli na tukio la ugawaji wa tunzo za BET mwaka huu hapa 2023 lililofanyika katika ukumbi wa Microsoft Theater huko Los Angeles, Marekani. Akaandika kwamba katika mtoko huo Alikutana na rapper kutoka Uganda anafahamika kwa jina la Navio Bashing Stone na Kenso Music KO pamoja na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Florence na wasanii wengine kibao kutoka upande huu wa Afrika pamoja na kushuhudia tukio hilo. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ambapo pia Watanzania bwana kadhaa wameweka hapa maoni yao. Nataka nikusomee pia comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiyo issue. Bwana hapa kuna maoni mengi sana ya wabongo. Ngoja nikusomee hapa. Kuna mtu amesema kwamba bwana bro, mimi nimeambiwa kwamba single again na Uno. Anasema kwamba okay. Unaona amekuja kuomba msaada. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana Konde Boy namba 1. Kwa mtu anasema kwamba bwana hao Waganda inakuwaje kwenye swala la kuvaa hawajui kabisa. Wanaitwa Humble J ameandika hivyo. Kuna mwanadada hapa anaitwa Ashanti ameandika kwamba huyu Harmonize alipewa mwaliko au ni kiherehere, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba aliachagi hilo buti lake, ni kwamba kila sehemu huaga anaenda nalo na hiyo cheni yenye kutu shingoni kila anapoenda utazania mganga, yani mganga wake noma sana. Huyo ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana hizi glasi za vinywaji wengine hawatoagi wanatembea nazo kila sehemu. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli kesharudi Australia bado au bado anazurula, ameuliza hivyo. Anaitwa Modi Jumbe amekuja kuuliza hivyo. Yeah, of course hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wana expect, ni kwamba hii imekuwa kama surprise. Watu wengi sana walikuwa wanafahamu kabisa kwamba Harmonize yuko katika tour yake Australia na UK kwa ujumla, lakini kumuona kwamba yuko Marekani tena ghafla, watu wengi sana wameshangaa na kubaki mdomo wazi kuhusiana na hiyo issue. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hapa inaonekana kabisa Harmonize aliomba picha. Kwa mtu anasema bwana hamna mtu mfupi duniani anayetegemea, ambaye hamna mtu mfupi duniani inategemea amesimama na nani. Siwezi kuamini kwamba Harmonize kuna watu amewazidi urefu. Wanaitwa Baraka Kiemo ameandika hivyo. Kwa mtu anasema Mdomba Nchumali ni mfupi mno. Okay, huyu mwingine amekuja kuzungumzia issue ya kimo cha Harmonize. Haya, kuna mtu hapa anasema Harmonize kiufupi ni kwamba ni msanii bora sana, na hata hao watu hapo waliosimama nao wanalifahamu hilo. Ukiwaangalia tu unaelewa kabisa kwamba wanamjua Harmonize ni nani kwenye game ya muziki wa Afrika Mashariki. Yeah. Okay, huyu ni mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana huyo mwenye t-shirt nyeupe ni nani? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba Harmonize kwa hiyo alienda kwenye tunzo kama mpenzi mtazamaji. Wanaitwa Salum Sheikh Pare ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimetokea huko mitandaoni kuhusiana na mchongo mzima wa Harmonize Konde Boy bwana kuhappen kule katika tunzo hizo za BET Awards kwa mwaka huu hapa 2023. So ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.